Mama au dada, una uwezo wa kupata mimba hata kama umetumia P2. Sasa kama unajiuliza swali kama hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna baadhi ya wafuatiliaji wangu wamekuwa wakiniuliza swali kwamba wamekuwa wakitumia P2 mara baada ya kufanya tendo la ndoa au ngono, wamejikuta wakiwa wajawazito. Lakini vile vile kuna wale ambao unakuta mara baada ya kumaliza labda tendo la ndoa au ngono fulani ametumia P2, mwisho wa siku akakaa masaa kadhaa akakutana tena na mwanaume labda huyo huyo au mwanaume mwingine kwa lengo la kuzuia tena mimba, lakini akawa ametumia P2 ile ile kuweza kuzuia mimba. Na wakati mwingine unakuta huyu mtu amepata ujauzito na anajiuliza maswali sasa kwamba kwa nini amepata mimba na ingawa alitumia P2 ndani ya masaa 72. Sasa P2 ni moja ya uzazi wa mpango wa dharura au tunaita kitaalamu emergency contraceptive method ambazo zinaweza zikatumika. Njia za uzazi wa mpango wa dharura ziko za aina kubwa mbili. Aina ya kwanza ni yenyewe ni ya homoni, lakini kuna aina ya pili ambayo yenyewe ni kitanzi au tunaita IUD au tunaita intrauterine device ambayo inawekwa kwenye mji wa uzazi. Sasa basi kwa hapa Tanzania na hizi nchi zetu za Afrika, wengi wanazijua zile emergency contraceptive pill ambazo ni vidonge. Njia hizi za uzazi wa mpango wa dharura zenyewe zinachokifanya ni kwamba aidha zinazuia yai lisiweze kutolewa kutoka kwenye mifuko ya mayai, lakini vile vile zinazuia uwezekano wa yai kukutana na mbegu. Lakini vile vile kuna nyingine ambazo zinazuia utengenezaji wa ule ukuta ambao uko tayari kwa ajili ya kupokea lile yai au kijusi mara baada ya kuweza kurutubishwa kwa yai la kike na mbegu ya kiume. Kwa mwisho wa siku zinazuia uwezekano wa mimba kuweza kujishikiza kwenye mji wa uzazi. Kwanza kabisa zinazuia uwezekano wa yai kuweza kutoka, zinazuia uwezekano wa mbegu na yai kuweza kukutana, lakini vile hata kama imekutana inazuia uwezekano wa kile kijusi ambacho kimerutubishwa kuweza kujishikiza kwenye ukuta wa mji wa uzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku itazuia ule ukuta wa mji wa uzazi kuweza kukua na kuhakikisha kwamba kijusi kitaenda kujishikiza, na mwisho wa siku mama au dada unakuwa hauwezi kuweza kupata mimba. Sasa basi inawezekana unajiuliza maswali kwamba ni mtu gani au mama yupi anatakiwa kuweza kutumia njia ya uzazi wa mpango wa dharura. Wengi wamekuwa wakitumia njia hizi za uzazi wa mpango wa dharura kama njia tu za kawaida ambazo zile ni regular method, na hii inaweza kuleta changamoto na mwisho wa siku kukuletea madhara makubwa sana. Sasa basi nitakwenda kuzungumzia mama yupi au dada yupi anatakiwa kuweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura. Mama ambaye alikuwa hatumii au dada yote ambaye alikuwa hatumii kabisa uzazi wa mpango akakutana na mwanaume, mwisho wa siku anaweza kutumia P2 au tunaita hizi emergency contraceptive pills, au inawezekana njia nyingine ambazo tutaenda kuzungumzia hapo mbele. Lakini vile vile mama ambaye labda alibakwa au dada yoyote ambaye alilazimishwa kufanya ngono kwa nguvu, tunaweza kusema kubakwa, au inaweza ikawa njia nyingine, labda alipewa kilevi na mwisho wa siku akalazimishwa kuweza kufanya mapenzi bila yeye kutarajia au bila yeye kuhitaji, huyo anaweza akatumia uzazi wa mpango wa dharura. Lakini vile mama ambaye alikuwa anatumia uzazi wa mpango wa kawaida, mfano alikuwa anatumia vidonge kila siku, alikuwa anatumia labda sindano, labda alikuwa anatumia kondom, alikuwa anatumia kitanzi, ikatokea changamoto ambayo ikapelekea uzazi wa mpango ukashindwa kufanya kazi vizuri, mwisho wa siku akahisi labda anaweza kupata mimba, anaweza kutumia njia ya uzazi wa mpango wa dharura. Kwa mfano, mama ambaye alikuwa anatumia vidonge vile tunaita oral combined contraceptive pill au tunaita COC, zile ambazo unazotakiwa kumeza kila siku ambazo zina estrogen na progesterone. Ikitokea kama umekosa kunywa vidonge hivyo, labda kwa bahati mbaya umesahau kwa siku tatu mfululizo, basi ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura kama ulikutana na mwanaume, endapo kama uliruka au uliacha kunywa dawa hizo kwa siku tatu mfululizo. Mama ambaye alikuwa anatumia hizi vidonge kama nilivyosema COCs, na mwisho wa siku labda akaacha akakaa zaidi ya siku 7, huyu mama pia anaweza kutumia njia ya uzazi wa mpango wa dharura. Lakini vile vile mama ambaye alikuwa anatumia vidonge vya uzazi wa mpango ambao vina progesterone peke yake, ambao tunaita progesterone only pills au tunaita mini pill, zenye hizi endapo kama mama huyu amesahau ule muda ambao atakuwa aweze kunywa, mara nyingi zinakunywa kila baada ya masaa 24 na muda ule uwe ule ule. Kwa mfano umekunywa labda jana saa 10 jioni na siku inayofuata unatakiwa Kunywa muda huo huo saa 10 jioni. Sasa kama umepitiliza zaidi ya masaa 3, basi ni vema kuweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura endapo kama mmekutana na mwanaume, kwa sababu kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba. Endapo kama ulikuwa unachoma sindano zile za kila mwezi, sasa inawezekana labda ulichoma labda mwezi huu ukakaa mwezi mmoja ukaisha, sasa umekaa wiki 2 bila kuchoma, halafu umeshiriki tendo la ndoa, basi unatakiwa kuweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura. Kama ulikuwa unatumia Depo-Provera, zile injection ambazo unachoma kila baada ya miezi 3, inawezekana ulichoma umekaa miezi 3 haujachoma tena ndani ya mwezi mmoja, alafu kashiriki tendo la ndoa. Maanake umekaa wiki 4 ukashiriki tendo la ndoa, maanake hapo ile njia ya uzazi wa mpango ilikuwa haifanyi kazi. Ni vema kuweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura. Mama alikuwa anatumia kitanzi kwa mfano kama kopa, endapo labda ulipata hedhi au ikatokea changamoto kikatoka, maana yake kuna uwezekano kwamba unaweza kupata mimba. Sasa kama ulikutana na mwanaume, basi unaweza kutumia. Mama ambaye alikuwa anatumia kondom, kondom hiyo ikajivua au ikapasuka au ikachanika wakati wa tendo, mama huyu pia anaweza au dada huyu anaweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura. Mwanaume ambaye alikuwa anashiriki tendo la ndoa labda na mke wake au na mwanamke, akawa anatumia ile njia ya withdraw au kapo ilikuwa anatumia njia ya withdraw ya kutoa uume nje na kumwaga zile mbegu nje. Kama amekosea akamwagia ndani, mwisho wa siku huyu pia mwanamke anaweza kutumia uzazi wa mpango wa dharura. Lakini vile vile kama ulikuwa unatumia njia nyingine, labda kuna baadhi ya dawa ambazo zinaua mbegu, labda ukahisi kwamba hazijafanya kazi vizuri, basi mwisho wa siku unaweza ukatumia. Lakini kwa wale ambao labda alikuwa anafuata ule mzunguko wa hedhi, ana kalkuleti zile au anatafuta zile siku za hatari na kuweza kujua kwamba labda siku za hatari anaacha. Sasa kwa bahati mbaya labda na mume wake wakakosea kuweza kuhesabu au wakakutana na zile siku za hatari, basi huyu naye pia anaweza akatumia hizi dawa za uzazi wa mpango wa dharura baada ya kufanya tendo la ndoa. Kitu kimoja ambacho nataka kuweza kujua ni kwamba hizi dawa za uzazi wa mpango za dharura mara nyingi zinatumika mara baada ya tendo au ngono na sio kabla. Kuna baadhi ya kina dada wao anakunywa dawa sasa hivi baada ya kushiriki tendo, labda huyo mwanamume bado yuko naye, baada ya masaa kadhaa au baada ya siku moja anashiriki tena, lakini ndani ya masaa 72. Hapo ujiandae kuweza kupata mimba. Utaratibu ni kwamba unatumia mara baada ya kushiriki ngono au tendo la ndoa ili uweze kuhakikisha kwamba unaepuka mimba isiyokuwa imetarajiwa. Sasa basi kuna aina kubwa nne kama nilivyosema mara kwanza za uzazi wa mpango ambazo zipo ndani ya makundi mawili. Kuna zile za homoni na kuna nyingine ambayo si homoni, ambayo ni moja tu. Kwenye hizi za homoni iko ya kwanza ambayo mara nyingi tunasema kwamba hii ni plan B na wengi wao wanaijua, ambao ndani yake huwa inakuwa na levonorgestrel ambayo tunaita P2 au kuna majina mengine au brand name nyingine. Sasa hii mara nyingi huwa inatumika ndani ya masaa 72 na kidonge chake kinaweza kuwa kimoja au vidonge viwili, na mara nyingi inakuwa na miligramu 1.5 kama ni kidonge kimoja, lakini kama umepewa vidonge viwili basi vinakuwa na 0.75 miligramu, ambayo sasa hii inategemeana. Kwenye wale ambao wanapewa vidonge viwili ambavyo vinakuwa na 0.75 miligramu, anaweza akatumia vidonge viwili vyote kwa mara moja au akatumia kidonge kimoja alafu baada ya masaa 12 akatumia tena kidonge kingine. Hiyo inasaidia kuweza kuepuka kuweza kupata mimba ambayo hukutarajia, na inatumika kama njia ya uzazi wa mpango wa dharura endapo kama umeshiriki tendo la ndoa ndani ya masaa 72, na inatumika baada ya kushiriki tendo au ngono. Iko njia nyingine ambayo sasa hii inakuwa na homoni ambayo mara nyingi yenyewe inaenda kuzuia zile vipokezi vya homoni ya progesterone, na hii mara nyingi inaitwa ulipristal acetate, ambayo ndani yake yenyewe inakuwa na kidonge kimoja tu ambacho kina miligramu 30. Mara nyingi hizi hazipatikani kirahisi, lakini pia hizi huwezi kwenda kununua. Ile ya kwanza unaweza kununua tu kwenye duka la madawa, hii haihitaji daktari. Lakini hii ya pili ambayo inaitwa ulipristal acetate mara nyingi haipatikani kirahisi, lakini pia inahitaji kuandikiwa na daktari kwa sababu ina changamoto fulani fulani. Lakini ufanyaji kazi wake ni mzuri zaidi ukilinganisha na ile ya kwanza. Sasa hii mara nyingi yenyewe inaweza kumsaidia mama asipate mimba mpaka siku 5 toka umeshiriki tendo la ndoa, na inafanya kazi vizuri sana ukilinganisha na ile levonorgestrel. Na mara nyingi inakuwa na ubora wa hali ya juu na inahitaji uweze kuandikiwa na daktari. Na wakati mwingine inaweza kuwa na madhara mbalimbali ambayo sasa ni vema kuwa na uangalizi mkubwa wa daktari. Hautakiwi kutumia kiholela endapo kama unatumia uzazi wa mpango mwingine ambao ni wa homoni. Lakini kundi la tatu katika hili kundi ambalo lina homoni, unatumia tu vidonge vya uzazi wa mpango vya kawaida, yani zile oral combined contraceptive au tunaita COC hizi za kawaida. Unachukua labda vidonge 4 unakunywa, afu na kama saa 12 unakunywa tena vidonge 4. Sasa mara nyingi kitaalamu inaitwa UZIP method ambayo si nzuri sana na ufanisi wa ufanyaji kazi sio mzuri, vile vile inaweza kuwa na madhara. Unakuwa umekunywa vidonge vingi sana ndani ya muda mfupi, lakini vile vile uwezekano wa kuzuia kuweza kupata mimba ni mdogo. Nitazungumzia hapo mbele hizi dawa ubora wake, lakini vile vile zinafanyaje kazi na zinasaidia kwa kiwango gani. Lakini njia ya nne ambayo sasa hii unatumia kitanzi, niliweza kuzungumza kwenye moja ya video yangu kuhusiana na kitanzi kile cha kopa ambacho wengine wanaweza kutumia kama njia ya uzazi wa mpango wa dharura, ambayo hii ina asilimia kubwa sana ya kuweza kuzuia mimba. Inaweza kufanya kazi mpaka siku 5, ina asilimia 99 au zaidi ya asilimia 99 za kuzuia kuweza kupata mimba. Kwa hiyo ni bora zaidi, lakini vile vile haina homoni, isipokuwa tu unatakiwa mwanamke uende ukafunue uchi, daktari au nesi au mkunga wako aweze kukuwekea kitanzi hichi mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini inasaidia ndani ya siku 5 usiweze kupata mimba. Sasa ukihitaji maelezo zaidi kuhusiana na kitanzi na ziko za aina ngapi, basi unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo, na ni mojawapo ya njia ambayo huwa anapendekeza kina mama wengi mara baada ya kuweza kujifungua, kama kuna vitu ambavyo vinazuia kuweza kuwekewa, ni nzuri zaidi kwa sababu haina homoni, ina madhara machache, lakini vile vile ni nzuri zaidi. Sasa basi hizi njia zina ubora wake na hasara zake. Njia ya kwanza ambayo unatumia zile levonorgestrel ambayo mara nyingi tunajua kama morning after pills, ambayo ndani yake na levonorgestrel, lakini vile vile wakati mwingine wanaita P2. Hii inaweza kumsaidia mama kuto kupata mimba kwa asilimia 55 mpaka asilimia 100. Kwa haina maana kwamba unapotumia P2 hata kama ni ndani ya masaa 72, ndani ya masaa 24, basi unakuwa kwenye asilimia 100 kabisa za kukosa mimba. Unaweza kupata mimba ya bahati mbaya kwa wakina mama mmoja mpaka wawili kati ya kina mama 100. Lakini vile vile tunasema kwamba ubora wa hii dawa unaisha kabisa baada ya masaa 72. Lakini unapowahi zaidi, unapotumia ndani ya masaa 24 toka umeshiriki lile tendo la ndoa la mwisho, inakuwa inafanya kazi vizuri zaidi kuliko endapo ukitumia labda baada ya masaa 48 na labda ndani katikati ya masaa 48 mpaka masaa 72. Hii ambayo tunaita ulipristal acetate yenyewe inaweza kusaidia mpaka siku 5, inafanya kazi vizuri mpaka asilimia 85 mpaka asilimia 90 ya kuweza kuzuia kuweza kupata mimba. Isipokuwa tu yenyewe changamoto yake ni kwamba lazima uandikiwe na daktari, lakini vile vile kuna vitu fulani fulani ambavyo utakuwa kuweza kuvifuatilia endapo kishaitumia. Mara baada ya kuweza kutumia, kuna mambo ambayo tutaweza kuzungumzia ya kuyafanya. Lakini vile vile ile UZIP method ambayo unatumia vidonge vya kawaida vya uzazi wa mpango ambao ni bei rahisi, unatumia vidonge 4, baada ya masaa 12 tena 4 unakuwa umemaliza. Hii ufanisi wake sio mzuri, inaweza kusaidia kuweza kutokupata mimba kwa asilimia 55 mpaka 75. Kwa hiyo kuna asilimia nyingi sana za kuweza kupata mimba, na unapowahi kutumia basi uwezekano wa kupata mimba unapungua. Lakini hii ya mwisho kabisa ambayo nimesema ni kopa ni nzuri zaidi jamani. Nimeshasema kwamba hii inaweza kusaidia mpaka asilimia 99 za wewe kusaidia kuto kupata mimba kama itakuwa imewekwa vizuri mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, ukawekewa na mkunga, daktari au nesi. Kama ameweka vizuri, hautoweza kupata mimba. Ubora unategemeana na kuna mambo mengi sana ya ubora ambayo yanategemea. Jambo la kwanza kabisa kama nilivyosema, ya kwanza kabisa ni ile kopa T au kitanzi cha kuweka kwenye mji wa uzazi, ndio ina ubora zaidi kwa sababu haina homoni na wakina mama wengi wanaweza kutumia labda kama na maambukizi ukeni au kuna changamoto nyingine ambazo zinapelekea usiweze kutumia. Lakini vile vile inayofuata inaitwa ulipristal acetate ambayo yenyewe pia unaweza kutumia, japokuwa tu issue yake ni kwamba lazima uweze kuandikiwa na daktari. Lakini vile vile hii kuna vitu ambavyo vinaangaliwa. Mara nyingi kama unatumia uzazi wa mpango wa homoni wa muda mrefu, labda mfano ulikuwa unatumia vidonge, kwa bahati mbaya ukaruka ukaacha kutumia ndani ya siku 3. Endapo ukitumia ulipristal acetate basi unatakiwa kukaa angalau siku 6 bila kutumia hivyo vidonge. Maana yake utatakiwa utumie njia nyingine ya uzazi wa mpango ambayo sio ya homoni. Kwa mfano unaweza kutumia hiyo copper T au ukatumia mfano kama condom na njia nyingine za kuzuia kupata mimba, isipokuwa zisiwe za homoni. Yaani isiwe COC au isiwe POP au progesterone, kwa sababu inasemekana kwamba hii ulipristal acetate inaweza kupelekea kupungua kwa ufanyaji kazi wa njia za uzazi wa mpango za kawaida.
Kwa kama ulikuwa unatumia labda vidonge, inaweza kupunguza ufanyaji kazi wa vile vidonge na mwisho wa siku ukajikuta umepata mimba. Endapo kama utaendelea kushiriki tendo la ndoa ukiwa unatumia hizo COC ndani ya zile siku 6 tokea umetumia hiyo ulipristal acetate. Levonorgestrel yenyewe haina shida, ukiacha tu mwisho wa siku unaweza kuendelea kutumia uzazi wa mpango wa kawaida. Kwa mfano labda kama ulikuwa unatumia sindano ukawa umeacha, haina madhara yoyote na haina mwingiliano na dawa nyingine. Wakati mwingine ufanyaji kazi wa dawa za uzazi wa mpango wa dharura, ubora wake huwa unapungua kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, kutegemeana na aina dawa ambayo umeitumia. Mfano kama Copper T ina ubora zaidi na vile vile ukitumia ndani ya muda wake. Endapo zikizidi siku 5 ukitumia, mwisho wa siku haiwezi kuzuia wewe kuweza kupata mimba. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama wana uzito mkubwa. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa, ubora wa dawa hizi za homoni huwa unapungua, lakini vile vile unaweza kuathiriwa kwa ajili ya uzito wako. Kwa hiyo unakuta ile hali ya ufanyaji kazi wa dawa inapungua na mwisho wa siku unaweza kujikuta umepata mimba. Lakini vile vile ufanyaji kazi wake unapungua kadiri muda unavyozidi kwenda. Zile dawa za kutumia ndani ya masaa 72, ukitumia zaidi ya masaa 72 au ukichelewa ukatumia labda masaa 60 na kitu kwenda masaa 72, ubora wake unapungua endapo ukilinganisha na kama ukitumia ndani ya masaa 24 toka uweze kufanya tendo la ndoa au ngono. Lakini vile vile kuna mambo mengine ambayo yanaweza kaathiri gharama vile vile. Unajua kwamba kwa mfano ulipristal acetate yenyewe ni gharama zaidi, lakini vile vile Copper T yenyewe ni changamoto kuweza kuwekewa kwa baadhi ya kina dada ambao wana aibu, lakini vile vile unahitaji mtaalamu hospitali na mwisho wa siku kuona kama kuna changamoto. Lakini vile vile dawa ambayo ni rahisi kuweza kuipata kama hizi COCs zenyewe, maana yake zinakuwa unazitumia vidonge vingi, lakini zinakuwa na madhara. Unaweza kupata maumivu ya kichwa na mwisho wa siku ukapata maumivu ya matiti na shida nyingine nyingine nyingi. Matumizi ya dawa za uzazi wa mpango wa dharura au tunaita emergency contraceptive, labda pills au hizi method, huwa yanakuwa na madhara, haswa hizi za homoni. Wakati mwingine inaweza kapelekea mama akapata maumivu ya kichwa kama mtu ametumia P2. Vile vile inaweza kapelekea hedhi yako ikabadilika badilika au ikaharibika, unakuta labda miezi inayofuata hedhi haikai vizuri au unatoka damu kipindi kirefu, na wakati mwingine ukahitaji kabisa matibabu, lakini baada ya muda unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini kuna baadhi ya kina mama wameniambia kwamba hawapati kabisa hedhi inavyotakiwa kwenye ile miezi inayofuata. Unakuta hedhi imeruka, labda amekaa miezi miwili mitatu bila kupata hedhi toka alivyotumia hizo P2. Lakini madhara mengine, kuna baadhi ya kina mama wanapata maumivu makali ya kichwa, maumivu ya matiti, wengine wanapata maumivu ya tumbo kwa baadhi ya watu ambao wanatumia hizi dawa homoni, lakini vile vile wengine wanapata changamoto za matiti kuchoma choma na kuuma. Wengine wanapata maumivu ya tumbo sehemu ya chini ya kitovu, lakini vile vile endapo kile kitanzi kimewekwa vibaya kinaweza kutoka. Hiyo ni moja ya changamoto. Lakini wengine kama umewekewa, ulikuwa na maambukizi ukeni, labda ulikuwa na magonjwa ya ngono au magonjwa yote ya vijidudu au bakteria, inaweza ikapelekea vijidudu hao wakaenda ndani ya mji wa uzazi endapo kama imeliweka katika changamoto, labda ukusafishwa vizuri na ulikuwa na hayo maambukizi. Na wakati mwingine hayo maambukizi yanaweza kapelekea wewe usiweze kutumia kabisa hiyo Copper T. Lakini kati ya zote hizi Copper T ni bora zaidi, ni nzuri, haina gharama, lakini vile vile inaweza kukaa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kutumia tofauti na hizi P2, ukitumia inabidi uendelee na njia nyingine ya uzazi wa mpango, aidha ya homoni au utumie hii Copper T. Lakini Copper T ukiwa umeiweka, umeweka, mwisho wa siku utakuja kutoa kipindi ambacho unataka kuweza kupata mimba tena. Sasa kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Inawezekana unajiuliza maswali, njia za uzazi wa mpango za kiasilia ni zipi? Na unahitaji labda kujifunza ili uweze kuzifanya, labda wewe hutaki hizi njia za uzazi wa mpango ambazo ni artificial. Kama una swali hilo unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na njia za uzazi wa mpango za asili. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.